Amen, amen sana, amen sana.
Tumefurahi sana kukuona kwenye tukio kubwa hili la Victory Celebration. Kwanza wewe ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kuja kwenye event hii?
Kwanza ni ibada. Hii ni ibada. Licha ya kwamba ni event, ni ibada. Kwa hiyo ukiangalia hizi siku ya leo ya Ijumaa, lazima utafute sehemu kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo sisi tumekusanyika hapa ili kuja kumfanyia Mungu ibada.
Mercy Chinwo ni mara ya kwanza anafika Tanzania na tunafahamu watu wengi wanategemea kumuona usiku wa leo. Wewe umekuja hasa ukitegemea nini sana kutoka kwake?
Kwanza ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia toka mwanzo, toka kipindi hicho, lakini ujio wake nilianza kuona toka Gwamaka alipofanya ile ibada yake. Nikatamani sana mtu angemshawishi kuja Tanzania. Kwa hiyo ujio wake na wewe umenifanya mimi niwepo hapa, kwa sababu ni mtu ambaye pia nilikuwa namtazamia kwamba kuna siku ataikanyaga ardhi ya Tanzania kwa kile ambacho Mungu amembebesha kwa habari ya ibada. Ni mtu ambaye amebeba nguvu za Mungu kwa habari ya ibada.
Tunaona namna ambavyo waimbaji wengine wanatoka nje ya Tanzania na tunawapokea kama hivi kwa furaha. Unadhani ni nini hasa ambacho waimbaji wa Tanzania wakifanya na wao wakitoka nje wanaweza wakafikia level hizi ambazo tunaona akina Mercy Chinwo sasa hivi?
Kwanza ni unyenyekevu, afu kujituma. Unajua kazi ya Mungu haihitaji kwamba ujuaji, lazima uwe na unyenyekevu, afu uombe pia Mungu akupe zile nguvu zake. Kibali tunamaanisha, au tunasema neema. Mercy ana neema, ni mtu ambaye tayari ameshapewa neema na Mungu, kwa hiyo anakubalika. Kwa hiyo na sisi waimbaji wetu na watumishi wetu wanatakiwa wanyenyekee ili Mungu aweze kuwapa hiyo neema na kibali pia.
Asante sana.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu, unadhani ni namna gani waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania wataweza kujifunza mengi kutoka kwa mwimbaji huyu wa muziki wa Injili kutoka kule Nigeria ambaye anakuja?
Naam.
Ukiangalia ni star sana, lakini anafanya vizuri sana kwenye kazi hii ya uimbaji. Ni kitu gani pia unaweza ukadhania kwamba waimbaji wanaweza wakajifunza kwao, lakini ni kitu gani ambacho unawaambia waimbaji wote wa muziki wa Injili nchini Tanzania?
Kwanza wajikubali, kwa sababu ukimwangalia huyu dada Mercy toka ameanza kutoa nyimbo zake, ameanza kuzipromote yeye mwenyewe, anazitengenezea vitu fulani vya kupromote muziki wake, wa kupromote huduma yake. Hakutafuta watu kwa ajili ya kumpromote. Kama unakumbuka baadhi ya nyimbo zake alitengenezea viklipu fulani vidogo vidogo tu ambavyo vilienda viral sana. Kwa hiyo vile vilimsaidia. Waimbaji na watumishi wa Tanzania tujikubali kwamba ni I can, naweza. Alafu kama nilivyozungumza mwanzo, unyenyekevu. Basi ukishakuwa na hivyo vitu tu, neema ya Mungu itatembea na wewe.
Watanzania wengi wameweza kuguswa sana na tamasha hili ambalo VBC wameliandaa na mpaka sasa tunaona watu ni wengi sana.
Na
Unadhania ni kitu gani ambacho kimewagusa Watanzania? Ni kuhusu huyu mwimbaji mgeni au kuna kitu kingine zaidi ambacho unaona Watanzania kitakuwa kimewagusa sana kuhudhuria kwenye tamasha hili?
licha ya huyu mwimbaji mgeni, nadhani sasa hivi muziki wa Injili hapa Tanzania umeanza kushika kasi. Kwa hiyo watu wengi wameanza kukubali ibada. Umeona watu wengi wanakubali vitu vya ibada. Zamani haikuwa hiki kitu hakikuwepo. Lakini sasa hivi kila anayeandaa ibada watu wanakuja. Kila anayeandaa ibada, kwa sababu mioyo ya watu tayari ishakubali kwamba hii tena sio njia ya upotevuni. Ni kwamba yani wanakubali kwamba sasa hivi ni ibada zinafanyika, na mwitikio wa Tanzania sasa hivi kwa habari ya Mungu umekuwa ni mkubwa. Sio kwamba kwa sababu ya Mercy, no, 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 no. Ni kwa sababu tu tayari mioyo ya watu ishabeba ibada. Kwa hiyo mtu anajua, leo ngoja nikafanye ibada, leo ngoja nikutane na Mungu wangu. Kwa hiyo hata pana ibada hapa, panaweza pakawa na ibada sehemu nyingine na pakajaa vile vile. Lakini sio kwamba ni kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Mercy, no, no, no. Ni kwamba tayari kizazi cha Tanzania mioyo ya watu ishabebeshwa ibada. Kutoka ule moyo wa ibada tayari tunao. Kwa hiyo tumekuja kufanya ibada.
Amen.
Amen. Amen, amen sana.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Amen.